Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua hospitali mpya na ya kisasa ya Abdalah Mzee iliyopo katika wilaya ya Mkoani kisiwani Pemba. Hospitali hiyo yenye uwezo wa kuhudumia wagonjwa zaidi ya 800 kwa siku ina majengo manane likiwepo la wagonjwa mahututi na mama wajawazito na watoto. Limejengwa kwa msaada wa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China na kugharimu takriban shilingi bilioni 35. Mwandishi wetu Fatma Matulanga yupo Pemba na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Vyumba vya upasuaji vinne, nenda kule kavione.
Burudani ya utenzi wa kusifu ujenzi wa kisasa wa hospitali mpya ya Abdalah Mzee hapa Pemba ilitanguliwa na ukaguzi wa hospitali uliofanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kukagua miundombinu na vifaa vya matibabu vilivyowekwa. Utepe ukakatwa kuashiria hospitali imezinduliwa rasmi na tayari kuhudumia wagonjwa. Rais Dr. Shein amezungumza mbele ya wananchi wa Pemba na viongozi wa serikali, na hapa anaelezea ujenzi wa hospitali hiyo ya kisasa ni kuhakikisha wananchi wa Pemba wanapata huduma zilizo bora.
Kuifanya Pemba iwe na fursa kama zile wanazopata watu wa Unguja kwa kujenga hospitali yenye kulingana na hospitali ya VI Lenin.
Amesisitiza utoaji wa huduma za afya kwa wauguzi na madaktari kufuata maadili ya kazi.
Si watu wanababaisha kwenye kazi zao, si hawapendelei, hawamkashifu mtu, hawatoi siri za watu. Maana wengine wakija hospitali sema unaumwa na nini? Ah, fulani anaumwa na malaria yule. Wanadhani malaria kusema ndio si aibu. Malaria siri ya watu.
Waziri wa Afya wa Zanzibar Mahmoud Thabit Kombo na balozi wa China hapa nchini Lu Youqing wamesema hospitali hiyo iliyojengwa na mkandarasi wa jimbo la Jiangsu la nchini China umezingatia ubora wa kimataifa na vifaa vya kutolea huduma ya afya vilivyowekwa vimetengenezwa kwa teknolojia ya kisasa.
Na Mheshimiwa Rais, tunakuahidi hizi kada za nusu kaputi, hizi kada za radiology, hizi kada nyingine za oncology, madaktari wa mifupa. Mheshimiwa, tunajua tuna shortage na tutaendelea kufata nyayo zako kufanya training ama kutoa mafunzo ya makubwa zaidi.
今天我们来就看到了一所现代化的医院。
Shamra shamra zilinogesha uzinduzi. Mamia ya wakazi wa Pemba wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia uzinduzi wa hospitali ya kisasa, hospitali mpya ya Abdalah Mzee, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema hivi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepeleka nje ya nchi na wengine wapo hapa nchini wauguzi na madaktari zaidi ya 200 kwa ajili ya kujikita zaidi katika fani hiyo na kuweza kutoa huduma ya afya ya kisasa hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC Pemba.